Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya. Nimezungumza kwamba taratibu zote za ibada ambazo zilitolewa na Mungu katika agano la kale zilikuwa ni kivuli cha maisha ya ibada ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuja kuyaishi. Hiyo ni point ya kwanza kuielewa. Na kingine cha msingi sana lazima tuelewe kwamba agano hili la kwanza ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli. Okay, labda nizungumze hivi. Ili agano liweze kuvunjika, lazima upande mmoja kati ya zile pande mbili, lazima mmoja wapo aweze kufa. Si tunakubaliana hichi kitu ambacho nakizungumza? Agano ni tofauti na mikataba mingine yote. Agano ni tofauti na wakati katika mikataba nakwambia Pastor Harris nakuuzia simu nipe hela, katika agano nasema nitakuwa wako, utakuwa wangu. Tunabadilishana personalities, hatubadilishani properties. Ndio agano linavyofanya kazi. Kwa ili agano livunjike, lazima kati yetu mmoja afe. Tunaona hata katika kiapo cha ndoa anazungumza kwamba nitakuwa wako na wewe utakuwa wangu, si kifo kitatutenganisha. Hiyo ndio maana nzima ya agano. Katika mkataba wa kawaida kinachohusiana pale au kinachotakiwa pale ni ahadi tu, na kuahidi, tunaandikishana vitu kama hivyo, lakini katika agano tunaapa. Unaposhindwa kutimiza nilichokitaka au tulichoagiana, ni kwamba hauwi responsible kwangu, unakuwa responsible kwa Mungu. Hiyo ndio maana nzima ya agano. Kwa ili agano liweze kumalizika, lazima pande moja kati ya zile pande mbili mmoja wapo afe. Unajua, na sio rahisi. Wana wa Israeli mara nyingi walikuwa wanamkosea sana Mungu, ile agano analivunja, na tumeona maandiko yanaelezea, lakini Mungu akasimama katika nafasi yake, kwa sababu ilitakiwa kama watashindwa kutimiza mapenzi yake, Mungu asimame katika nafasi ya mzazi kuwarudi. Sasa Mungu anapotaka kurenew ile agano, atoe ile agano, alete agano lingine jipya, maana yake inatakiwa either Waisraeli wote wafe au yeye Mungu afe ili agano lingine lizaliwe. Sasa ni kwa namna gani Mungu anaweza akafa akajiua mwenyewe? Ni kitu kigumu sana. Kwa alichokifanya ni kwamba akamruhusu Roho Mtakatifu afanye process zote ili bikira achukue mimba. Kwa maana nyingine ni kwamba akaruhusu Mungu mwenyewe avue umbo la kiungu awe mwanadamu. Akishakuwa mwanadamu afe. Akifa agano lingine lianze. Ndio kitu ambacho maandiko yanazungumza. Yanasema kwamba kama kuna agano la urithi, tumekubaliana kwamba utarithi. Wewe huwezi ukarithi bila mimi kufa, lazima nife. Na ndio maana wazee wengi wa kibongo, ukimwambia mzee, mbona hizi mali hatugawani, anakukasirikia kwa sababu anajua kwamba kwa lugha nyingine unamwambia mzee, mbona haufi? Kwa sababu inabidi ufe ili mimi nifanyaje? Nirithi. Ndio kitu ambacho maandiko yanazungumza kwamba lile agano la kwanza ili liweze kuisha, lazima itokee mauti ya yule ambaye alilianzisha. Ikishatokea mauti, mimi na wewe tuweze kurithi. Sasa tunaporithi, ndio kitu ambacho maandiko yanazungumza katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, 11 na 12 ambao mchungaji alizungumza kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kuwa wana.